Going to restore us,
Mungu anaenda kutuhuisha,
to restore our spirit, to make sure we are active spiritually.
kuhuisha roho zetu, kuhakikisha kwamba tunakuwa na umakini rohoni.
We can pray,
Tunaweza kuomba, tunaweza kutafakari,
we can meditate, we can dream a good dream,
tuweze kuota njozi njema, tuweze pia kupanga.
we can plan. Praise God. So we can build our relationship with God.
Kwa hiyo tunaweza kuyajenga mahusiano yetu na Mungu.
So, which position that you are in
Kwa hiyo uko kwenye nafasi ipi
after being delivered?
baada ya kukombolewa?
Build your relationship with God.
Jenga mahusiano yako na Mungu.
Make sure
Hakikisha kwamba
you are in this position.
uko kwenye nafasi hii,
Your relationship between you and our Heavenly Father.
mahusiano kati ya wewe na Baba yetu wa mbinguni.
Life is very beautiful
Maisha ni mazuri sana
if you know yourself
ukijua mwenyewe
that I need to be in the position of building my relationship with God.
kwamba ninahitaji kuwa kwenye nafasi ya kuyajenga mahusiano yangu na Mungu.
The Bible is telling us in the book of Matthew there,
Biblia inatuambia katika kitabu cha Mathayo
chapter 12, verse 50 there.
sura ya 12 na mstari wa 50.
Yes.
Neno la Mungu linasema, kwa maana yeyote atakayefanya mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni, huyu ndiye ndugu yangu na umbu langu na mama yangu.
Praise God, hallelujah. So, Jesus, he was saying about our position that we need to be
Kwa hiyo Yesu, nafasi zetu tunazopaswa kukua
is to be in deep relationship with our Heavenly Father.
ni kuwa kwenye mahusiano ya kina na Baba yetu wa mbinguni.
Yes, I'm more concerning your relationship.
Kwa ninazungumzia zaidi mahusiano yako.
The Bible is telling us, whoever does the will of my Father in heaven.
Biblia inatuambia yeyote ayafanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
So how can you receive the instruction
Kwa hiyo unawezaje kupokea maelekezo
if you're not in relationship?
kama haupo kwenye mahusiano?
There is no way.
Hakuna namna.
There is no way.
Hakuna namna.
Life is not about just receiving
Maisha sio tu kupokea
and being delivered.
na kukombolewa.
Life is all about being in deep relationship with your Heavenly Father.
Maisha ni kuwa kwenye mahusiano ya kina na Baba yako wa mbinguni, na sio nje ya hapo.
Not out of it. Being in relationship is all about what God is instructing you.
Kuwa kwenye mahusiano ni kwa habari ya nini ambacho Mungu anakuelekeza.
This is a place our beautiful life is coming from.
Hapo ndipo maisha yetu mazuri yanapotokea.
You know, if you don't have a personal relationship,
Unajua, usipokuwa na mahusiano binafsi,
even if me, I give you instruction, you cannot understand that this instruction is from God.
hata mimi nikikupa maelekezo hauwezi kuelewa kwamba haya maelekezo yametoka kwa Mungu.
It takes you to have a relationship with God, so that when a man of God is instructing you something, or when he saw something, or is stopping you to do something, it's going to be easy because that voice will make you comfort.
Kwa hiyo unapomuona mtu ana maisha, uwe na mahusiano na Mungu, ili kwamba mtumishi wa Mungu anapokuelekeza jambo au anapoona jambo au anakuzuia kufanya kitu fulani, itaenda kuwa rahisi, kwa sababu hiyo sauti itakufanya uwe na utulivu.
There was a one of the prayer warrior
Kulikuwa na mwana maombi mmoja nyakati hizo, alikuwa ni mwanamke muombaji kweli kweli,
those days. She was very prayer warrior. Yes. But
lakini
praying and a relationship is two things different.
kuomba na mahusiano ni vitu viwili tofauti.
You may know how to pray, but you may not be in a relationship with God.
Unaweza kujua kuomba, lakini unaweza usiwe kwenye mahusiano na Mungu.
Relationship with God is about what are you hearing?
Mahusiano na Mungu
Are you following what you are hearing?
ni swala la kwamba, je, ukisikia unakifuata ulichokisikia?
Praise God.
Msifu Mungu, haleluya.
When God is giving a leader,
Mungu anapokupa kiongozi, kiongozi wa kiroho,
a spiritual leader, is to guide your spiritual life.
ni kwa ajili ya kuyaongoza maisha yako ya rohoni.
That's why even there are a lot of members of witch doctor, you know it.
Ndio maana
Eh?
kuna washirika wengi wa waganga wa kienyeji, si ndio?
You know, do you know witch doctor? They have a lot of members. Eh?
Mnafahamu waganga wa kienyeji nao wana washirika wengi, si ndio?
They are going to do what?
Wanaenda kufanya nini?
To receive what?
Kupokea nini?
Instruction, right?
Maelekezo, si ndio?
Yes. They know the importance
Wanajua umuhimu
of the leader.
wa kiongozi.
Do you see? Those are people who don't know Jesus.
Hao ni watu wasiomjua Yesu.
They know the value.
Wanajua thamani.
Even if a witch doctor is a drunkard,
Hata kama mganga huyo ni mlevi,
but if you tell them, go and walk naked,
lakini akiwaambia nenda na utembee uchi,
yes sir, he's going to walk naked.
ndiyo Bwana, anaenda kutembea uchi.
Why? Because he wants to succeed.
Kwa nini? Kwa sababu anataka afanikiwe.
Look at it. Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
And at the end of the day, even if he receives those foolish stuffs,
Na mwisho wa siku hata akipokea vitu hivyo vya kipuuzi,
that witch doctor, he will instruct his member
huyo mganga atamwelekeza huyo mshirika wake
that make sure you follow this thing exactly.
kwamba hakikisha unafuata mambo haya kwa usahihi kabisa,
Kama ndio aoge kila siku saa 9, ataoga kila siku saa 9. Yaani uwe na mahusiano na hichi kitu cha nini nilichokupa. Praise God, hallelujah. Are we together? Kama ni ofisini ukifika tu uende bila kuoga, uende bila kuoga. Una make sure yale maagizo na wewe mna nini? Mna mahusiano. You will succeed.
utafanikiwa.
Ukizembea tu anakuambia kitakupata 1, 2, 3. So you start being there, being there. But most of us Christians, we don't know the importance of the spiritual leader.
Lakini wengi wetu wa Kristo hatujui muhimu wa kiongozi wa kiroho.
Why?
Kwa nini? Kwa sababu
Because we don't have the personal relationship with God.
hatuna mahusiano binafsi na Mungu.
Because when you have the personal relationship with God,
Kwa sababu unapokuwa na mahusiano binafsi na Mungu,
it's very easy to know the value of the spiritual leader in your life.
kwa ni rahisi sana kujua thamani ya kiongozi wa kiroho katika maisha yako.
As I used to say,
Kama ambavyo nimekuwa nikisema, maisha
life is more spiritual.
yako rohoni zaidi.
When they hit you spiritual,
Wakikupiga rohoni, kimwili umeisha.
physical, you have done. When they hit you spiritual, physical, this is just like board.
Wakikupiga kiroho, mwilini ni mwili tu.
This is just board. When they cut your leg spiritually,
Wakikukata mguu rohoni, kimwili
physical, already you cannot, because they did it spiritually.
tayari hauwezi, kwa sababu wamefanya hicho kiroho.
What happens spiritual will happen physical.
Kilichotokea kiroho kitatokea na kimwili pia.
But still you are seeing yourself that the body that you have, it's yourself.
Na bado unaendelea kujiona kwamba mwili ulionao ni wa kwako.
No, the body is just a cover.
Mwili ni kasha tu.
The really you are inside the body.
Wewe halisi uko ndani ya mwili wako.
The really you, you are inside the body.
Wewe halisi uko ndani ya mwili.
That's why I'm saying, if you have the personal relationship with God,
Ndio maana nasema ukiwa na mahusiano binafsi na Mungu
it will be very easy to know the importance of the spiritual leader in your life.
itakuwa rahisi sana kujua, utaujua umuhimu wa kiongozi wa kiroho katika maisha yako.
Praying without knowing the importance of the spiritual leader in your life
Kuomba pasipo kujua umuhimu wa kiongozi wa kiroho kwenye maisha yako hakuna maana yoyote.
is useless. Even a non-believer, they have their own mentor.
Hata wasioamini pia wana wakufunzi wao.
You know, you cannot go to the witch doctor
Unajua huwezi kwenda kwa mganga wa kienyeji
without being under somebody who know that doctor.
pasipokuwa na mtu mwingine anayemfahamu huyo mganga.
You know what I'm saying, eh?
Sijui kama unaelewa anachosema.
You get it? For example, come Apostle Paul.
Kwa mfano, njoo Mtume Paulo hapa.
Sit there.
Kaa hapa.
Yes. Uh-huh. And me, I'm suffering maybe.
Na mimi labda nateseka, mambo hayaendi vizuri,
Things is not going well. It's not going well. Maybe son of mine, he went there.
labda huyu mwanangu hapo aliwahi kwenda pale,
Go there. Go there. Yes. Chuchuma hapo. Mentor wako huyo. Look at it. Maybe he received something
labda kuna kitu amepokea na atakuja.
and he will come. Stand up. Maybe atakuwa na movement zake, labda na biashara. He just have his movement. So me, because I'm struggling, I need things to go on,
Kwa sababu mimi napata shida, nataka mambo yaende vizuri, nitakutana na Deo.
I will meet with Deo. Deo, unajua bwana, mimi mambo yangu ni magumu sana. Napitia mambo magumu sana, I'm suffering. Hata sijui nifanye nini. Ataniambia una moyo?
Mimi niko tayari kwa chochote, kwa chochote. Oh, unasema tu bwana wewe. Mimi na mtaalamu wangu. Na nini? Na mtaalamu wangu. Kwa huyo anakuwa nani yangu?
Mentor wako
Anakuwa mentor. Anatoka babake nini?
kiroho.
Wa kiroho. So he pick me there.
Kwa hiyo atanipeleka.
Nikienda pale, akienda pale manake mimi sizungumzi. Anayezungumza ni yeye. Babu, bwana mimi huyu ni rafiki yangu sana. Mfanyie mpango kama mimi. Huyu ni ndugu yangu kabisa. Anaweza, huyu anaweza, namfahamu ni ndugu yangu. Stand up. You get it? You know what I'm saying? Some of you, you know what I'm saying, yeah?
Baadhi yenu mnajua anachosema, mnafahamu.
You know, and you cannot sleep when they wake up.
Huwezi kulala tu na kuamka naenda kwa mganga yuko Malawi.
I'm going to the witch doctor in Malawi. Ah, no, it cannot be.
Haiwezekani hilo.
Until you meet somebody, you will be under him.
Lazima ukutane na mtu fulani, uwe chini yake, na
And he will mentor you. He will lead you to that doctor.
atakuongoza kwa huyo mganga wa kienyeji.
Some of you, you know what I'm saying. You know it.
Baadhi yenu mnajua anachosema.
Even in your heart, you say, yeah, very true.
Hata moyoni mwako anasema ndio, ndio, ni kweli, ndio, ni kweli, ni kweli, ni kweli kabisa.
Yeah, very true. Very true, man. Very true. Even me, I meet with so-and-so.
Hata mimi nilikutana na fulani na fulani.
My mentor was so-and-so.
Kwa hiyo mkufunzi wangu alikuwa fulani na fulani,
And my spiritual father, he was so-and-so.
na baba yangu wa kiroho alikuwa fulani na fulani.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
So I'm more concerning when you have the personal relationship,
Kwa hiyo nazungumzia zaidi kwamba unapokuwa na mahusiano binafsi,
even when your spiritual leader is giving you instruction, you cannot have doubt.
kiongozi wako wa kiroho anapokupa maelekezo, huwezi kuwa na mashaka.
No matter how he look,
Haijalishi anaonekanaje, jinsi anavyovaa,
the way he dressed, but already he has a position spiritually.
lakini tayari ana nafasi kiroho.
Praise God. No matter how he look,
Msifu Mungu, haleluya. Haijalishi anaonekanaje.
you may go to the witch doctor is the way you enter in his house, you say, hey, hey, hey.
Unaweza kwenda kwenye nyumba ya mganga wa kienyeji,
Inanuka mpaka basi. Lakini hauingii mle ndani. Hauchuchumai mle ndani. Unaangalia kuna nuka mle ndani. Unaangalia, unaona kwa mpole kabisa. Ndiyo babu. Ndiyo babu. You know what I'm saying? So what I'm saying, you need to have the personal relationship with God.
unapaswa kuwa na mahusiano binafsi na Mungu.
He's telling us here.
Anatuambia hapa,
He's telling us, for whosoever does the will of my Father in heaven is my brother and my sister and my mother.
kwa maana yeyote atakayeyafanya mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni, huyu ndiye ndugu yangu na umbu langu na mama yangu.
So how can you do the will of God if you are not in relationship?
Kwa hiyo unawezaje kuyafanya mapenzi ya Mungu usipokuwa kwenye mahusiano?
Praise God. How?
Sifu Mungu, haleluya.
How can you do that?
Unawezaje kufanya hivi?
You cannot until you are in relationship.
Hauwezi mpaka umekuwa kwenye mahusiano.
How can you acknowledge that the instruction
Unawezaje kutambua kwamba maelekezo
I'm receiving from my spiritual leader
ninayopokea kwa kiongozi wangu wa kiroho ni maelekezo ya kweli?
is a true instruction? You cannot until you are in relationship.
Hauwezi, ni mpaka umekuwa kwenye mahusiano.
Praise God. So meaning, he's saying, whosoever does the will of my Father,
Msifu Mungu, haleluya. Anasema yeyote ayatendaye mapenzi ya Baba yangu ni ndugu yangu.
he is my brother. Why?
Kwa nini?
Because if I will tell him anything,
Kwa sababu nikimwambia chochote tutakuwa na lugha moja, atanielewa.
we have one language. He can understand me. But whosoever we don't do the will of my Father,
Yeyote asiyefanya mapenzi ya Baba yangu, hatuwezi kuwa na lugha moja.
we cannot have one language. We cannot have.
Hatuwezi kuwa.
Love is more spiritual.
Maisha yako rohoni zaidi.
That's why God is giving us our spiritual leader.
Ndio maana Mungu anatupa viongozi wa kiroho.
Why?
Kwa nini?
Because he knows one thing.
Kwa sababu anajua kitu kimoja, maisha
Life is more spiritual.
yako rohoni zaidi
Not out of it.
na sio nje ya hapa.
What happened there? You.
Nini kimetokea kwako wewe?
Come.
Njoo.
Come. The power of Jesus set you free right now.
This is spiritual attack. The spiritual attack.
Shambulizi la kiroho.
In the mighty name of Jesus. Yes. Mighty name of Jesus. This spirit must left you. Thank you, Jesus. Remove it. Remove it. Remove it. Mighty name of Jesus. Yes.
Oh, thank you, Jesus.
Do it again. Do it again. Yes.
Thank you, Jesus.
You're doing like this. Eh?
No, I was not able to do anything.
Eh? Eh?
I was not able even to stretch my muscles, my head.
To do what?
It was real painful.
It was really what? What are you doing now? Now do it like this. Uh-huh.
Jesus has set me free.
Set you free. See, able, and he can do great miracle. He can move. You know, that's why I was just telling you the importance of the spiritual leader.
Ndio maana nilikuwa nakwambia umuhimu wa kiongozi wa kiroho.
Look at it. He went to the hospital.
Ameenda hospitalini,
They put all. He was supposed even to do like this.
hakuwa anapaswa hata kutikisa shingo yake.
Look at it. So especially say, hey, what's the problem?
Kiongozi wa kiroho anasema tatizo lako ni nini?
Look at there. What do you feel now?
I'm okay, Dad.
You okay?
Yes.
Sure, you were like that.
I was not like that. It's almost 2 months now. I've been not even stretching my hand. I could not even move properly. But I thank God today I've received my miracle.
2 months.
Yes.
What do you mean? 2 months.
Yes, 2 months.
2 months.
Sure, 2 months.
Ah. I'm telling you.
Nakwambia miezi miwili.
2 months. Like this. Meaning, doctors, they went there.
Madaktari
They put in a, what MRI, they put there.
MRI.
Say, no, now don't even do like this. So, be like this. If you eat, among the things in your life,
Kati ya vitu katika maisha yako, ukiwa na kiongozi wa kiroho, mshikilie kiongozi wa kiroho vizuri kadiri uwezavyo.
if you have a spiritual leader, hold the spiritual leader. Better you can. That is the solution.
Hilo ndio suluhisho.
No matter what people they speak.
Haijalishi watu wataongea nini, kwa maana shetani kwa kinyume na kiongozi wako wa kiroho, yuko kinyume na kiongozi wa kiroho.
That's why devil is against your spiritual leader. Is against your spiritual leader. Why?
Kwa nini?
Because he knows one thing.
Kwa sababu anajua jambo moja, akikupiga atakukomboa,
If he will hit you, he will deliver you. If he will hit you, he will deliver you.
akikupiga atakukomboa.
So your spiritual leader,
Kwa hiyo kiongozi wako wa kiroho
hold no matter how we look.
mshikilie, haijalishi anaonekanaje.
See, 2 months,
Hebu ona sasa, miezi miwili
he was not even able to what? Where that thing? Where that thing? Eh? We call what? Neck call. Come. This one. You went to MRI.
Yes, I did.
You did it.
Yes.
So this one, they said, you cannot what?
Could just support my neck because I could not stay without it. It was really painful.
So you are sleeping this one.
Yes.
Sleeping like this, this one.
Just a stray, I could not sleep any. I could not even sleep without it because my neck was very painful without it.
I said, you hold the spiritual. Now just, you, come. What is the problem?
The problem. Two.
2 months is dead. Now I really concur with your words that life is more spiritual.
Now, simple. Them they are saying, unamjua mganga wangu ni kiboko. I'm telling you. Do you know people they are proud because they are witch doctor?
Unajua kuna watu hujionea fahari waganga wao wa kienyeji.
Do you know it? They are very proud.
Unajua hilo? Hujivunia sana.
One day, one of the prayer warrior,
Siku moja mwana maombi mmoja
those days, she was a woman worshiping somewhere in the church of one of the pastors.
alikuwa ni mwanamke. Alikuwa anaabudu mahali fulani kwenye kanisa la mchungaji fulani.
So he was not believing in a prophet.
Kwa hiyo hakuwa anaamini manabii.
So one day he escorted his friend.
Siku moja akampata rafiki yake, akamwambia twende kwa Nabii Sanga.
He said, let's go to Prophet Sanga. I said, I will stay out.
Akasema hapana, mimi nitakaa nje.
But they had a problem of this backward there.
Alikuwa na tatizo la kiuno.
So it was like this.
Kwa hiyo alikuwa amepinda namna hii.
Like this. But he's a prayer warrior.
Lakini ni mwana maombi kweli kweli.
She was a woman, prayer warrior.
Alikuwa ni mwanamke mwana maombi kweli kweli.
She was like this. But when our friend came to meet me,
Lakini rafiki yake alipokuja kukutana nami, nikamwambia
I said, where is your friend?
yuko wapi rafiki yako?
He said, you cannot come here because you don't believe in the prophetic ministry.
Amesema hawezi kuja kwa sababu haamini huduma ya kinabii.
I said, I saw the arrow backward.
Nikamwambia nimeona mshale kwenye kiuno.
Here. Devil he put here.
Shetani ameuweka kwenye kiuno chake.
Here. Call her.
Mwite.
She said, no.
Akasema hapana.
I said, listen to me.
Nikamwambia nisikilize mimi.
I need just to meet you.
Nahitaji tu kukutana na wewe.
He said, Roho Mtakatifu anishuhudie. Roho nini? Afanyeje? Hamshuhudii. I said, no, no, no. Okay, fine. Allow me even to speak the word.
Nikamwambia sawa, niruhusu basi hata nitamke, nizungumze neno.
Okay, fine. Don't touch me. You know, we have kind of that Christian, eh?
Akasema sawa, lakini usiniguse.
Don't touch me.
Usiniguse.
I said, okay, fine.
Nikamwambia sawa,
I will speak the word whatever you are. Do you believe in Jesus? I said, yes, I believe.
nitazungumza tu. Je, unamwamini Yesu?
So I said, I command that arrow backward there.
Nikamwambia ninaamuru mshale ulio kiunoni mwako utoke.
Come out. The mighty of Jesus Christ, come out.
Kwa jina la Yesu Kristo toka.
Prayer warrior.
Huyo ni mwana maombi huyo. Akaanguka.
Stand up.
Simama.
Stand up. Do like this.
Fanya hivi.
No anymore.
Hakuna maumivu tena.
Look at this. Ana ubishi tu ambao hauna nini? Hauna maana. I commanded this. I said exactly. That arrow come out.
Nikasema moja kwa moja, huo mshale toka.
Come out.
Toka.
Start to bring it. Shaking, shaking.
Akaanza kutikisika.
Amekaa hivi, anasema ana mwaka wa 12 yuko hivi. And she's a woman. She's like this.
Ni mwanamke amepinda namna hii.
Umekaa mshauri kwa miaka nini? Na anaomba kweli kweli. And she don't trust prophetic ministry.
Na haamini huduma za kinabii.
Unajua wakati mwingine ujinga ni kitu kibaya sana. Unajua ujinga ni kitu kibaya sana. Miaka 12 karibuni. Zaidi amekaa kapili yuko hivi. I don't believe. Now, I want just to pray for you. Say no, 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 no. I don't want the prophet to touch me.
Sitaki nabii aniguse.
I said, okay, fine.
Nikamwambia sawa.
Can you allow me
Je, unaweza kuniruhusu
to speak even the word?
hata nitamke neno
Just bless you up. Tuko mbali.
hapo ulipo?
Kama nilikuwa sema una dada kule, mimi niko hapa. Unaweza kuruhusu nitamke neno kaka? Kaambia, kama unatamka neno tamka. Anisikiliza. I said it straight. Said you arrow backward on this woman.
Nikasema we mshale kwenye kiuno cha huyu mwanamke, ninakuamuru utoke.
I command you to come out. I command you to come out.
Nakuamuru utoke.
And you know I'm talking to you.
Na unajua nazungumza na wewe.
She started shaking.
Akaanza kutikisika
Poof.
chini.
He said, okay, now wake up.
Nikamwambia sasa amka.
Do like this.
Fanya namna hii.
Jesus. Now, even now, she's just pushing me to open the church in Mwanza.
Hata sasa bado anaendelea kunihimiza nifungue kanisa kule Mwanza.
I don't go anywhere to worship When are you coming to open the church in Mwanza?
Lini utakuja kufungua kanisa Mwanza?
Look at it. Praise hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
A spiritual leader.
Kiongozi wa kiroho.
You cannot understand the importance of a spiritual leader
Hauwezi kuelewa umuhimu wa kiongozi wa kiroho mpaka umekuwa kwenye mahusiano.
until you are in relationship. Pharisees, they did not accept Jesus because they were not in what?
Mafarisayo hawakumkubali Yesu kwa sababu
Relationship.
hawakuwa kwenye mahusiano.
That's why it was very, very hard
Ndio maana ilikuwa ni ngumu ngumu sana kuamini kwamba Yesu ni mwana wa Mungu.
to believe that Jesus is the Son of God. It was very hard.
Ilikuwa ni ngumu sana.
Why it was very hard?
Kwa nini ilikuwa ngumu sana?
Because they were not in what? Relationship.
Kwa sababu hawakuwa kwenye mahusiano.
So they were doubting him according to their law.
Kwa hiyo walikuwa na mashaka naye kulingana na sheria zao.
No, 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 no.
Hapana, hapana.
He's not the one.
Huyu siye.
He's not the one.
Huyu siye.
Why?
Kwa nini?
They are more in law, not in God relationship.
Walikuwa kwenye torati zaidi na sio kwenye mahusiano na Mungu.
So they were in law.
Kwa walikuwa kwenye sheria.
So they are working according to the law.
Walikuwa wanaenenda kulingana na sheria.
So they are not more in spiritual.
Kwa hiyo hawakuwa katika roho zaidi.
So when Jesus came, he said, no, he's not the one.
Kwa hiyo Yesu alipokuja wakasema huyu siye.
He's not the one.
Huyu siye.
We assure you, he's not the one.
Tuna uhakika huyu siye.
If you have a spiritual leader, you are safe.
Ukiwa na kiongozi wa kiroho basi uko salama.
You are safe. I mean a spiritual leader,
Uko salama. Namaanisha kiongozi wa kiroho,
the leader who have a relationship with God,
kiongozi mwenye mahusiano na Mungu, hakika,
indeed, because he can see
kwa sababu anaweza kuona na anaweza akakuita, njoo,
and he can call you. Come. I'm seeing something. Come.
kuna kitu naona, njoo.
That's why I said to that woman,
Ndio maana nimemwambia yule mwanamke, hapana, hili ni shambulio kwenye njozi.
no, this is attack in the dream. This is attack.
Hili ni shambulio.
Come, come.
Njoo, njoo, njoo.
So if I was blind, how could you see? I could just say, it's an issue of hospital.
Kwa hiyo
It's okay.
ningekuwa kipofu ningewezaje kuona? Ningesema ni swala la kihospitali tu, swala la kihospitali.
It's just hospital issues, you know. And even when we come there in one-on-one, I could say, yes, I stand up.
Na hata ungekuja kwenye mstari pale wakati wa kuombewa ningesema
Okay, God loves you.
Mungu anakupenda, uwe makini eh?
Okay, be careful. So the person will remain the same
Kwa hiyo mtu atabakia vile vile kwa sababu mimi ni kipofu.
because I'm blind. Because I know that God loves you.
Mungu anakupenda eh?
Yes, you'll be okay, you'll be okay.
Utakuwa sawa, utakuwa sawa.
No. We must know if this issue is a static issue
Lazima tujue kama hili swala ni la kihospitali
or just spiritual.
au ni swala la kiroho.
It will take eyes now.
Inahitaji macho sasa.
That's why witches, they can enter in your house and you don't see them.
Ndio maana wachawi wanaweza wakaingia nyumbani kwako na usiwaone.
And you don't see them.
Na usiwaone.
It's painful.
Inauma sana.
Your own house, witches, they are entering.
Nyumba yako mwenyewe wachawi wanaingia.
Yeah. I'm telling you.
Nakwambia,
So, umejenga nyumba ya nini? Kama anyone can enter.
kama yeyote tu anaweza kuingia
And he can do whatever he likes.
na akafanya chochote atakacho.
You wake up in the morning, you find you are very tired.
Unaamka asubuhi unajikuta umechoka sana kwenye nyumba yako mwenyewe, mahali unapotaka kulala.
In your own house, the place you want to sleep and to be okay. You wake up in the morning, you are very tired.
Unaamka asubuhi unajikuta umechoka sana.
You are, what's the problem? In my house.
Tatizo kwenye nyumba yako.
Unajua kuna wakati ukienda mbali sana, wanataka kujenga nyumba hakuna hata umuhimu. Sasa kama unajenga nyumba na mageti na walinzi alafu mtu anaingia. Unaweka foundation iko very strong foundation.
Unaweka msingi imara sana.
Very strong. Magrili, manini, security camera kila mahali. You put camera everywhere.
Unaweka kamera kila mahali
Lakini hata kamera hazimuoni huyo mtu. Na watu na kamera zote wale wanaingia ndani, wanakaa, wanapakua, wanakula chakula, wanafanya vikao humo ndani. In your own house.
kwenye nyumba yako mwenyewe.
So you can see.
Kwa hiyo unaweza kuona.
So a spiritual leader is very important in your life.
Kwa hiyo kiongozi wa kiroho ni wa muhimu sana kwenye maisha yako.
Very important to your life.
Wa muhimu sana kwenye maisha yako.
You are in your own house and he is feeding you.
Uko kwenye nyumba yako na anakulisha.
So you are like a baby.
Kwa hiyo wewe ni kama mtoto sasa.
And you're doing now.
In your house.
Kwenye nyumba yako.
No. No. You know, there's something. So you meet the spiritual leader.
Kwa
When you meet the spiritual leader,
unapokutana na kiongozi wa kiroho,
you say, hey, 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 all this darkness, you must vomit.
ili giza lote lazima ulitapike.
So I mean, you are eating even you without knowing.
Kwa maana yake ulikuwa unakula hata bila wewe kujua.
Maybe sometimes you know, but you cannot have a power to stop them.
Labda wakati mwingine unajua lakini huna namna ya kuzuia.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
So this is very important.
Kwa hiyo ni muhimu sana.
I was more thinking about relationship.
Nilikuwa nazungumzia zaidi mahusiano.
About relationship.
Mahusiano.
What I've said?
Nimesema nini?
Relationship.
Mahusiano.
The relationship with God will tell you the importance of the leader, spiritual leader in your life.
Mahusiano ya kiroho na Mungu yatakupa umuhimu wa kiongozi wa kiroho.
So your relationship with God will make you to know the importance of a spiritual leader.
Kwa hiyo mahusiano yako na Mungu ni ya muhimu sana. Yatakufanya ujue umuhimu wa kiongozi wako wa kiroho.
Life is not about going like this, going.
Maisha sio kwenda namna hii.
No.
Hapana.
You are the spirit living in the flesh.
Wewe ni roho inayoishi ndani ya mwili.
Okay, God love you so much. I think you know what I've said.
Mungu anakupenda sana. Nafikiri umeelewa ninachosema.
You know my point, eh?
Umeipata pointi yangu?
Okay. Utakuta mtu mwenyewe hata darasa la saba hajaenda. He's doing all those things.
Anakufanyia mambo yote hayo.
Kwa ukiambiwa aliyekulisha ni yule pale, hata shule ya kuenda, unabaki ameanza jiwezaje? Unaweza kuona namna gani elimu haina umuhimu kama una kiongozi wa kiroho. Do you think when you study you have a degree, PhD, so and so, eh? You are a doctor. So devil say, no, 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 he's a doctor. I cannot, very blind. No.
Hapana.
Devil cannot fear education.
Shetani hawezi kuiogopa elimu yako.
That's why most of which doctor,
Ndio maana wachawi wengi, waganga wa kienyeji wengi hawajasoma.
they are not educated. They are not educated. You know those people. Hata la kwanza walijui. Wanakuambia wewe andika, andika hivi, hata kuandika hajui. Anakuambia wewe andika hivi, andika hivi, babu anasema andika hivi, andika hivi. Wewe ndo unaandika. Hata la kwanza hajui. Lakini wewe una PhD, una kampuni kubwa. Stand up wherever you are right now.
Simama hapo ulipo sasa.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.